Wewe unaongelea swala la umri katika mahusiano na sababu zinazofanya wanawake au wanaume kuchepuka kisa umri.
Yaani kama ni sababu mwanamke au mwanaume wanachepuka eti kwa sababu ya umri, mi naona ni kitu ambacho kwa upande wangu binafsi ni kitu ambacho si sababu sana ya kusababisha watu wanachepuka. Unajua ni kwa nini? Yaani ukija kuzungumzia swala zima la tendo, sawa? Yaani halishabiani kwenye nini? Kwenye umri. Na ndio maana unaambiwa kwamba wawili wakipendana wenyewe haijalishi kwamba eti kigezo no, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi siwezi nikasema kwamba nikakubaliana moja kwa moja kwamba okay, kuna watu wanachepuka wengi sana ni kwa sababu tu ya umri umezidi kwa mwanaume au kwa mwanamke. Ni kitu ambacho sio kweli.
Sawa kabisa. Swala lingine ambalo linazungumziwa sana kisa cha wanaume au wanawake kuchepuka sasa ni wanasema kwamba ni wanaume siku hizi hawana nguvu za kiume, kwa hiyo wanaamua kuchepuka ili kwenda kukidhi haja zao nje ya ndoa. Je, ni kweli?
Hilo swali inabidi kwanza nilijibu kitaalamu. Kwa nini niseme nilijibu kitaalamu? Unajua, yani kwamba hii ni faida kwa wanaume wote kwamba wajue nguvu za kiume ni nini. Lakini pia mbali na nguvu za kiume ni nini, huyo mwanamke ambao anasema mme wangu mimi hana nguvu za kiume, yeye mwenyewe za kike anazo. Swala la msingi utakuta almost, unajua mwanamke katika tendo, mwanamke anatakiwa aanze kufika yeye kileleni. Lakini ukija kabisa kiafya, mwanaume tendo la kwanza, tuseme goli la kwanza, yani isiwe chini ya dakika 2 na isizidi dakika ngapi? Dakika 5. Mwanaume ameshafanyaje? Ameshajua. Lakini kuna wanaume wengine wanaenda mpaka dakika 10 anafanya hiyo shughuli na bado hajafika, na mwanamke bado hajafika. Wakati atakiwa mwanamke ndo awe first kabisa kufika kileleni. Lakini wanasema kwamba hawafiki kileleni. Leo mchukue mwanamke muulize kilele ni nini, hajui. Wapo wanawake wameshazaa lakini hawajui maana ya kilele ni nini. Kwa hiyo hata wanachoenda ukitafuta nje, mimi nadhani bado hawakijui na hawatakuja kukipata. Kwa hiyo madarasa yapo, wajaribu kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali hususani kwenye masuala ya love. So watapata kujifunza mengi sana, watapata kujifunza mengi sana. So soon tutakuwa nao ili nao pia tuwape chakula cha ubongo wajue kwamba kilele ni nini. Unajua ile kwamba nguvu za, na hakuna nguvu za kike, japo nguvu za kiume. Yaani mwanaume ukiona la kwanza unapiga mpaka dakika 2 ndio shughuli inafika, mkeo hajafika, basi wewe jua kabisa una nguvu za kiume, ila tatizo itakuwa kwa nani? Kwa mwanamke, na maana yeye mwenyewe hajui kilele ni nini. Kwa hiyo hiyo itakuja kuwapa faida, lakini wanachoenda ukifuata huko nje si mantiki sana kwamba eti mume wangu inategemea kuridhisha kwa mwanaume. Kuna aina nyingi. Sasa hivi tunaona chupi mkononi, wanakopesha kopesha mikopo, baba akitoka asubuhi akirudi pangu pakavu tia mchuzi, mwisho wa siku mama anaona familia iko pale, mtoto atakiwa aende shuleni, kapita huku kaingia mkopo, hawezi akaulipa, mwisho wa siku basi ina maana baba aplay party kwa nafasi yake, anaenda nje kule apate la kulipa rejesho, hajamkuta Asumani akimpa 5,000, mwisho wa siku chupi mkononi inakuwa chupi inashuka chini, mwisho wa siku kama kawaida watu wanaruka naye.
Umeniwahi kwenye kuangalia swala la, nilikuwa nataka niongee swala moja la kuchepuka, lilikuwa ndio hilo swala la hali ya maisha pamoja na tamaa. Wanawake wanatamani vitu vizuri au maisha yao ya magumu yanafanya wachepuke. Kwa hiyo na hiyo naona umegusia.
Ya, ni kweli kabisa, hiyo ni sababu kubwa sana, na sio kwamba sababu ya kuchepuka tu, lakini pia inapelekea hata uvunjifu wa ndoa nyingi sana zinavunjika kwa sababu tamaa zimezidi kwa sasa, hususani kwa upande wa wanawake.
Leo tunazungumzia kuchepuka, kwa Kiingereza inaitwa cheating. Yaani kutoka nje ya ndoa. Sababu zipi zinachangia wanaume wengi au wanawake kuchepuka na kuachana na wapendwa wao? Kuacha wapendwa wao ndani na kwenda nje. Swala moja hapa ambalo linazungumzia sana, ambalo na sisi tuna experience huko mtaani, ni wanawake wengi ni wachafu. Kunafanya mpaka wanaume wengi wanaamua kuchepuka. Wachafu. Nikisema wachafu, tusiende kiroho, twende kimwili zaidi. Karibu.
Hilo ni kweli, lakini mimi nadhani tutakuwa na wakati wa kupokea malalamiko, japo tutapendekeza kwamba wasitaje majina ya wake zao wanaoishi nao, ila kwamba tunataka tujue kwamba uchafu anaolalamikia kwa mwanamke ni upi. Yaani huyo mwanaume anamlalamikia mke wake ni mchafu, ni uchafu gani? Kwa sababu kwenye uchafu kumebezi vitu vingi, hususani nyumbani, kwenye usafi wa mwili, Kwenye usafi wa vyombo, kwenye usafi wa nguo. Kwa hiyo tunazungumzia usafi, usafi pia wa mazingira ya nyumba, nje na ndani ya nyumba, hivyo vyote. Kwa hiyo kama mwanaume utakuwa unalalamika kwamba mke wangu ni mchafu, na aliyakuwa mnalala mnaamka na una uwezo wa kumsaidia baadhi ya kazi na wote mnapendana, kwa ni kuelekezana, umeona. Kwa hiyo kama utamlalamikia mwenzako mchafu, kabla hujanyosha kidole kwa mwenzako, jiangalie vinavyobaki vinamnyoshea nani. Lakini tunakuja kwenye usafi wa mwili. Unajua kwamba mwanamke mwenyewe anatakiwa ajitambue kwamba mimi kwa sasa, kwa sababu tendo pia ni usafi vile vile. Unajua watu wanaenda dukani, anachukua 200 yake anaenda kununua Big Bomb anakula, lakini mwisho wa siku sasa ile ya dukani haifai, kuna Big Bomb asili. Kwa hiyo lazima pia mwanamke atatamani pia afanye hivyo. Kwa hiyo kama utakuwa mwanaume mchafu inakuwa kidogo mtihani, lakini pia naye mwanamke kama utakuwa kule mazingira kule kidogo si salama sana, maana yake utakuta wanalalamikiwa. Mimi nadhani wale wanawake kwenye sehemu zao za asili utakuta mwanamke anabandika kucha. Sasa unajiuliza, huyu mwanamke kabandika kucha, je, anavipeleka vidole kule? Maana kuna namna ya kusafisha, sawa? Na anasafisha mpaka wapi? Vidole vinahusika kwa namna moja ama nyingine. Sasa vidole vinakucha, atatumia mkono wa kulia? Sijui, mimi na imani tutakuja tuwaulize wao wenyewe na tupatie majibu kwa baadhi ya wanawake wenzao ambao wanaofuga kucha zile wanaobandika. Je, kwenye masuala ya usafi wanafanyaje? Kwa hiyo utakuta wanaume wengi wanalalamika katika swala zima. Unakutana na mwanamke, yani huwezi amini sehemu zake za siri zinanuka kuliko unavyofikiria. Hizo ni changamoto kwa tunazipokea, ziko nyingi. Kwa hiyo madada, yawezekana ikawa ni ugonjwa pia, tiba zake zipo, lakini pia yawezekana kwamba si ugonjwa bali ni mazingira ya mwenyewe unayojiweka yanasababisha kuwa hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiko sawa, na hiyo ni changamoto ipo, lakini waendelee kufuatilia tu vipindi vyetu, kwa mafundisho yote yatapatikana hapa hapa na changamoto zote tutazitatua, hususani kwenye kuchiti. Na kwa mwanaume ambao mwenye tamaa, wewe ambao unapenda kuchiti chiti, unajiuliza kuna wakati mwingine kana ukawa na jini, yani una jini sijui pepo, nadhani nikasema hivyo, sio akili yako. Kwa hiyo darasa zipo, wataalamu wapo wa kisaikolojia watakushauri, lakini pia vile vile madaktari wetu nguli wapo watakushauri. Lakini pia tukishindwa kote huko, basi kuna wachungaji, kuna mashehe pia wanazifanya hizo kazi. Mwisho wa siku unajikuta unakuwa vizuri, unatulia na ndoa yako, mwisho wa siku maisha yanaendelea na ile ya familia.
Hiyo alikuwa anaongelea hapo Juma, alikuwa inaitwa kitaalamu sexy maniac. Ni namna unakuta mwanaume au mwanamke anapenda sana kufanya tendo la ndoa, anapenda sana uzinzi, yaani kiasi kwamba mwanaume anaweza kukimbia, au unakuta mwanaume anapenda sana tendo la ndoa kwa mke wake muda wote kama panado. Hii nayo inachangia. Tarejea.